Wageni ambao watakuwepo ni zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali, na tunadhani huu mkutano lengo lake tangu mwanzo ni kwamba iwe chachu ya kuleta wawekezaji Tanzania moja, lakini pia kudrive uwekezaji wa fintech kwa East Africa. Kwa hiyo sio tu Tanzania, ndio maana tuna wageni kutoka nchi mbalimbali, lakini Dar es Salaam ndio sehemu ambayo tuna host huu mkutano. Kwa hiyo tunategemea huu mkutano utainua majadiliano na conversation between all the stakeholders, so from regulators, investors, fintech founders and other startups that are around East Africa. Kwa hiyo tunategemea huu mkutano kuwa chachu ya mambo mengi ambayo yanakuja baada ya hapo. Hii forum ni opportunity ya kwanza kuwaleta watu ambao they can work together, watu ambao they can partner. So ukiangalia, when I said we have over 300 attendees that are going to come, wengine wanatoka kwenye fintech, wengine wanatoka kwenye mobile money, wengine wanatoka kwa mabenki, right? Wengine wanatoka kwa regulators, wengine wanatoka kwa investors. So ni wakati wa sisi kuwaleta watu wote pamoja, kwanza kujadiliana how they can work together. Second, just to start the conversation around new technologies kama labda vitu kama AI, vitu kama machine learning, how can we use them kwenye real life cases? Labda unatumiaje AI? Exhibitors anaweza akaja exhibitor kama labda anaweza kuonesha how do you use AI, how do you use machine learning to reduce frauds, kwa mfano, how to reduce scams. We have a lot of online scams, and we have one exhibitor ambaye ana focus na mambo ya data protection, right? How do you protect the consumers? They would exhibit these kind of technologies, and this will be in front of regulators, fintech players, bankers, as well as mobile money operators, who are the people that are at the forefront in the development of financial services in Tanzania. Kwa hiyo, apart from saying these are the things they will do, we also expect them to be like, "Guys, we have more than what you guys expected." The theme ya event ni leave no one behind, partner so that we're able to innovate. I'm not sure if I'm saying it the right way, but yeah. So bring them together so they can have a conversation. They can start the conversation. Majadiliano yao hayawezi kuishia kwenye event, yanaweza kuendelea. Sisi ni chachu tu ya kuanzisha hayo majadiliano.
Kitu ambacho tunatazamia ni maboresho ya kisera, kwa sababu ni eneo ambalo lina mchango mkubwa katika kutoa huduma. Lakini kitu kingine ambacho tunatazamia ni kuvutia wawekezaji kuja Tanzania. Lakini pia tunapovutia wawekezaji, soko linapokuwa, tunaamini kwamba kutakuwa na ongezeko la watu ambao wanapata ajira katika sekta nini ya kifedha. Lakini pia tunaamini kwamba regulator akija kujifunza pia pengine kutakuwa na unafuu katika utoaji wa huduma. Kwa hivyo nadhani hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tunatazamia kwamba jukwaa hili litaweza kuanzisha au kuwa chachu ya mabadiliko katika maeneo haya ambayo nimeyataja. Kwa hivyo tunawaleta katika chumba kimoja kwa wao kuzungumza ni kitu gani ambacho wamejifunza katika kushirikiana, lakini ni kwa namna gani tunaweza tukafanya maboresho ili kuweza kufanyaje kushirikiana. Kwa hivyo tunaleta watu tofauti tofauti katika sekta tofauti tofauti kuzungumzia baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo na nini kiboreshwe. Na ni matarajio yetu kwamba kutokana na mazungumzo hayo kuna watu ambao kwenye kupitia mkutano huu wataweza kupata wabia, wataweza kupata investment, kwa sababu pamoja na kwamba investment wanakuja kuzungumza, lakini wapo ambao wanakuja kuangalia fursa za uwekezaji Tanzania. Kwa hivyo tunaamini kwamba kutakuwa na hiyo chachu na mchango katika sekta kwa namna hiyo. Utaona kwamba kwa mfano matumizi ya huduma za kifedha kupitia teknolojia yamekuwa, maeneo kwa mfano ya bima kwa teknolojia yamekuwa, lakini hapa hata pia appetite ya Watanzania kutumia huduma za kifedha hata wakiwa wanafanya malipo, tumekuwa tukiona watu wamekuwa wakituma zaidi pesa, lakini sasa hivi watu wamekuwa na mwamko, hata wakienda kwenye kufanya manunuzi wanalipa, kitu ambacho siku za nyuma hazikuwepo. Kwa hivyo kama Tanzania tumepiga hatua kubwa kwa matumizi, lakini pia hata sera zimezidi kuboreka. Kwa hivyo tunaamini kwamba Hii pia itakuwa ni eneo ambalo labda regulator na watu wengine watakuwa wakijifunza ni nini kinafanyika kwa wenzetu na ni kwa namna gani tunaweza kuboresha zaidi kulingana na hapo tulipo.